Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Miriam Odemba. Naweza bwana kutia neno kuhusiana na ishu ya Sishikiki Sikamatiki kuweza kufanya facial surgery. Na watu wanadai kwamba wamemuharibu kwa sababu pua yake imekuwa kama paka, amekuwa kama zombi. Miriam Odemba amekuja na kusema oh my God, oh my God, aibu iliyoje jamani! Mwanamke unashindwa kujiamini na uzuri wako wa asili, unaenda kufanya surgery. Na kwa kifupi, hiyo sio surgery wala upasuaji, ni mpasuko wa pua. Badala ya kuwa kijana mrembo mwenye mvuto, ndo unageuka kuwa kituko cha social media na sura ya Michael Jackson type acha ncheke. Anasema jamani, elimu ya kisaikolojia inahitajika sana. Huyu hajaikataa sura yake tu, amewakataa wazazi wake, amekataa uumbaji wa Mwenyezi Mungu na Utanzania wake pia. Tangu lini unamkuta Mtanzania mwenye pua yenye shepu kama embe la rombo? Rombo. Anasema shame, shame, shame. So huyu hapa anasema eti tangu lini Mtanzania ukamkuta eti ana sura kama embe la rombo? Akasema kwamba why embe la rombo? Anasema kwamba tumekukosea nini? Kwa sababu kwamba hapo kwenye embe la rombo, kwa sababu kwamba we naye umekuwa Mswahili siku hizi jamani, kwa nini rombo? Kawa kama Michael Jackson, alafu nyau huyu eti huyu ni kopi ya nyau huyu. Yakasema pia kwamba embe la rombo awacha nicheke, kwa sababu kwamba sio Swahili jamani, huu ni mfano mbaya sana kwa watoto wetu. Watoto wetu wataiga nini kutoka kwa huyu?